Naam, hujambo, na hii ni Sam Media Online TV, na leo ni mwendo wa kufa na kupona kati ya wananchi dhidi ya Rivers United. Wananchi yani Young African wapo huko nchini Nigeria kuivaa timu ya Rivers United. Yanga wameenda kulipa kisasi, maana mara ya mwisho walipigwa kipigo cha nje ndani, lakini hatimaye leo wananchi waambii kitu, wanasema wanahitaji kulipa kisasi tena cha nguvu. Na hii ni baada ya jana Simba Sport Club katika klabu bingwa wameweza kushinda goli 1-0 katika dimba la Benjamin Mkapa, wamewapiga Wydad Casablanca, na leo ni zamu ya wananchi yani Young African, nao wanahitaji kuaminisha watu kuwa wao wanaweza pia, na sio Simba tu bali hata wananchi pia Young African nao wanaweza, na ubabe huo na uwezo huo wanao. Kwa hiyo kocha Nasri Nabi amekuja na kikosi hiki ili aweze kuiangamiza Rivers United mapema bila kupoteza muda. Amekuja na kikosi hiki, nami nikusihi tu, ikiwa ni mpya katika channel yetu hii, kabla sijakujuza chochote, nikusihi uweze kusubscribe na tuweze kwenda sambamba, ili hata siku nyingine uendelee kwa mtu wa kwanza kujipatia habari zetu za kimichezo kiurahisi pasipo shida yoyote. Kocha Nasri Nabi amekuja na mfumo huu golini kabisa. Leo anaenda kumwanzisha Diarra, anamwanzisha Diarra golini pale kwa sababu anamwamini golikipa huyu, anamkubali sana, huwezi kumwambia kitu chochote kuhusiana na Diarra, anamwamini kwani muda kamshale. Japokuwa siku ya mechi ya dabi muda kamshale alifungwa, lakini katika mchezo asikubali kushindwa, sio mshindani, kufungwa kuko pale pale. Lakini kocha Nasri Nabi anamwamini Diarra, anaenda kumwanzisha golini aweze kudaka mipira, golikipa bora Diarra. Lakini pia beki wa pembeni kulia atakuwepo Juma Shabani, soda ya Pemba, hakuna sehemu jua Juma Shabani. Kocha Nasri Nabi anamwamini mchezaji huyu, atakuwa katika eneo la beki pembeni kulia kwa sababu ni mchezaji mwenye spidi na mwenye uwezo mkubwa wa kucheza na kuchenga watu na kutoa assist. Juma Shabani anaenda kumwanzisha katika kikosi hiki cha Young African dhidi ya Rivers United. Lakini pia beki wa pembeni kushoto atakuwepo Joyce Lomalisa Mtambala, atakuwa katika eneo hile ambayo tunakumbuka siku ile mechi ya dabi alicheza kidogo faulu kidogo na hatimaye Simba akapata kona, na hatimaye alivyopiga ile kona tukamwona Inonga Baka akafunga goli kupitia kichwa. Lakini leo bado yupo yule yule Joyce Lomalisa. Siku ile tu Yanga walipitiwa tu kidogo, ni matatizo tu yasiyoweza kuzuilika, lakini leo tena kocha Nasri Nabi anamwamini Joyce Lomalisa, anaenda kumwanzisha katika kipindi hiki cha kwanza beki wa pembeni kushoto Joyce Lomalisa Mtambala atakuwa katika eneo hilo la beki wa pembeni kushoto. Lakini eneo la ulinzi atakuwa Baraka Nondo Mwamnyeto, tunafahamu ubora wake, na sio sisi tu, hata kocha Nasri Nabi anafahamu ubora wa Baraka Nondo Mwamnyeto. Kwa hiyo anaenda kumalizia katika eneo la ulinzi, aweze kuwepo katika eneo hilo kuweza kuwazuia wapinzani wasiweze kupita eneo hilo, Baraka Nondo Mwamnyeto. Lakini Dickson Job naye atakuwa katika eneo hilo hilo la ulinzi akisaidizana na Baraka Nondo Mwamnyeto. Dickson Job tunafahamu ubora wake, kocha anafahamu ubora wake, na pia ameweza kuongezewa mkataba wa miaka 2 na klabu ya Young African. Dickson Job pia atakuwa katika eneo hilo hilo la ulinzi. Lakini eneo la viungo atakuwepo, eneo la viungo, eneo hilo la katikati atakuwepo Yannick Bangala. Tunakumbuka katika mechi ya dabi hakufanya vizuri, lakini bado kocha Nasri Nabi anazidi kumwamini na leo anaenda kumwanzisha katika kikosi hiki dhidi ya Rivers United. Eneo la kiungo, eneo la katikati, Yannick Bangala atakuwa katika sehemu hiyo. Lakini hata kwa peke yake atakuwa akisaidizana na Khalid Aucho. Tunafahamu ubora wa Khalid Aucho na atakuwa katika eneo hilo. Lakini pia eneo la juu yupo Yahya Mdasri. Yahya Mdasri tunafahamu ubora wake, tunafahamu hata alipoingia kwenye mechi ya dabi alibadilisha mchezo. Yahya Mdasri atakuwa katika eneo hilo, eneo la juu, eneo la kiungo cha juu, eneo la juu atakuwepo Yahya Mdasri. Lakini winga wa kulia atakuwepo Jesus Kapeli Morocco, atakuwepo sehemu hiyo, mzee wa spidi, hakuna sehemu jua mwamba. Jesus Kapeli Morocco atakuwepo eneo la winga wa kulia. Lakini eneo la winga wa kushoto atakuwepo Stephane Aziz Ki, mzee wa kufungua, atakuwa katika sehemu hiyo aweze kuwafungua Rivers United katika eneo hilo. Na eneo la ushambuliaji atakuwepo Fiston Kalala Mayele, kipenzi cha mashabiki wa Young African, kipenzi cha mashabiki wa Young African, mzee wa kutikisa nyavu muda wote, ukijisahau tu yeye anakutikisa. Atakuwepo katika eneo la ushambuliaji Fiston Kalala Mayele. Unaweza ukatoa komenti yako kuhusiana na kikosi hiki ambacho amekuja nacho kocha Nasri Nabi ili aweze kupata ushindi mapema. Unaweza ukatoa komenti yako nasi tutakujibu. Hii ni Sam Media Online TV, ni kusiendelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare sehemu mbalimbali, maana support yako ni ya muhimu sana kwetu sisi Sam Media Online TV. Na ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Na hii ni Sam Media Online TV.